Gilly Bonny Online TV.
Kurudi kwenye uwanja wa nyumbani. Hili neno comeback, hili neno la kizungu hili. Rahisi kweli kulitamka, lakini ni gumu kweli kulitekeleza. Yaani umeshapigwa tatu, umepigwa nne, alafu unakuja kwa tunakufanya comeback. Ni neno rahisi kulitamka, lakini ni gumu kweli ndugu zangu. Sisi Young Africans hatutamani kufikia comeback ya kusawazisha goli 5 hapa. Hatutamani hilo jambo. Tunajua kama ambavyo sisi tunajiandaa vizuri mchezo wa nyumbani, ndio wenzetu wanajiandaa vizuri zaidi kwenye mchezo wao wa nyumbani. Na Nigeria, ndugu zanguni, fuatilieni rekodi za Rivers. Wakiwa kwao wale mabwana watu tofauti kabisa. Ni timu ngumu, timu tishio. Huyu bingwa wa Afrika, huyu WYDAD. WYDAD CASABLANCA, bingwa wa Afrika huyu, mtetezi. Huyu amemtoa Rivers kwenye CAF Champions League. Yote inafahamika. Lakini kwenye home and away WYDAD alipoteza mchezo pale Nigeria. Kwa maana yake Rivers United wanapokuwa kwao ni timu ngumu, timu tishio kweli kweli. Sasa sisi Young Africans tunataka tukaucheze huu mchezo kikubwa, tukaucheze huu mchezo tukiwaza dakika 180. Nini sisi mashabiki tunatakiwa tufanye ambao tutabakia nyumbani? Nakumbuka wakati tunakwenda kucheza mechi na Monastir, mechi yetu ya nyumbani hapa, nilikaa kwenye kiti hiki hiki hapa hapa ndugu zangu, nikawaambia viongozi wetu wa matawi Tanzania nzima, nikawaambia wanachama na mashabiki wa Young Africans Afrika nzima, sababu sasa tumetapakaa Afrika yote, tunaanza kuingia duniani sasa, maana tuna mwanachama mpaka Urusi kwa Putin, kwa hiyo tunaingia dunia. Lakini kwa Tanzania, matawi yetu yote ya Tanzania, wenye viti, makatibu na wajumbe wote na wanachama wa hayo matawi, tulishirikiana vizuri sana kumchinja Mwarabu hapa kwa Mkapa. Na ombi langu kwenu wanachama na mashabiki wa Young Africans, tushirikiane tena kupata matokeo mazuri Nigeria dhidi ya Rivers United. Kila ambacho wewe unaona unaweza kufanya kitaisaidia timu yako kupata matokeo mazuri Nigeria, ruksa, fanya. Tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama unaweza kuamka usiku ukaiombea timu yako, kwa sababu nimewambia ni mchezo mkubwa kwenye historia ya klabu yetu. Ina maana wako watu hapa labda wa umri wangu hamjawahi kuiona Yanga ikicheza hatua ya nusu fainali. Wako watu zaidi ya umri wangu hawajawahi kuishuhudia Young Africans ikicheza nusu fainali ya Afrika. Kwa hili ni jambo ambalo na sisi Mwenyezi Mungu ametujalia uhai. Hii opportunity imekuja. Kila mtu ashiriki kwenye kuiombea timu yake iweze kwenda kuweka historia. Ni historia ya timu, lakini pia ni historia yako wewe. Kwa hiyo kama kuna mwanachama anaweza kuamka usiku kwenye mwezi huu mtukufu wa Ramadhani akasema, jamani, sisi tunaamka usiku, tawi letu la Tandale hapa tutafanya ibada ya usiku kuiombea Yanga ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tutaamka, tutaweka pale swala zetu mbili tatu, Yanga ipate matokeo mazuri. Ruksa ndugu zanguni, uongozi umwabariki, baraka zote mnazo. Hili jukumu la kupata matokeo mazuri dhidi ya Rivers United sio jukumu la Profesa Nabi peke yake, sio jukumu la Fiston Mayele, Musonda, Mudathiri na wenzao, sio jukumu lao peke yao, wala sio jukumu la Engineer Hersi peke yake, rais wa club au makamu wetu Arafat Haji na wajumbe wetu wa kamati ya utendaji. Hili ni jukumu la kila mwanachama na shabiki wa Young Africans. Viongozi wana pati yao kwenye kuiandaa timu in terms of logistics, nimeeleza safari inapokwenda kuwa, kambi itakavyokuwa kule. Benchi la ufundi lina kazi ya kumsoma Rivers na kuja na plani nzuri ya kuweza kupata matokeo. Wachezaji wana kazi ya kwenda kuperform zaidi ya 100% ya ubora wao waweze kutugea matokeo mazuri pale Nigeria. Na sisi wanachama na mashabiki tusione timu iko mbali tukafikiri hatuna jukumu. Tuna jukumu kubwa kwelikweli kuisupport hii timu. Huko ni mitandao, huko wachezaji wakianza kuona sasa, mashabiki tumeanza kuungana, Tunafanya activation zetu za nyumbani, na waapia mimi tutakuwa na matokeo mazuri Nigeria.
Young Africans inabidi iungane iwe kitu kimoja kuisaka historia. Na tutaungana kwa kila mtu kufanya jukumu lake, kila mtu kuplay part yake. Wewe kama una dua unataka kusoma, soma, iombee Yanga. Tunaandaa hapo utaratibu, maana kipindi cha mvua hichi nacho hatuwezi ili kuliconfirm moja kwa moja. Utaratibu wetu wa kuangalia mechi hapa live utakuwepo, lakini tahadhari mchukue, ni kipindi hichi ambacho mvua ni nyingi. Inawezekana siku ya tarehe 23 mvua ikanyesha tukashindwa kuangalia. Lakini tunaandaa pia utaratibu kama kawaida yetu wa kuangalia mechi pamoja hapa. Kwa sababu pia itakuwa ni kipindi cha sikukuu ya Eid. Tukikutana pia hapa tarehe 23 kuangalia pamoja. Mwenyezi Mungu atujalie siku hiyo kusiwe na mvua pia Dar es Salaam, tuweze kutazama mechi pamoja. Na hapa kwa wanachama, ndugu zangu, nipaweke sasa. Sio wanachama wa Dar es Salaam tu, maana kuna hii tabia wanachama wa Dar es Salaam na wanachama wa Morogoro labda Dodoma, Mwanza, kufikiri jukumu hilo wameachiwa wanachama labda wa Manzese, Buza, sijui Mbagala. Nimesema Tanzania nzima. Mko Mwanza, Dodoma, Singida, Mtwara, Lindi, kokote kama mna tawi la Yanga, kuanzia leo kutaneni, jadilini kama wana Yanga, shirikianeni kama wana Yanga, tuipeni support timu yetu iweze kufanya vizuri kwenye michezo miwili. Sasa wakati wanachama mkiwa mnaandaa namna nzuri ya kuisupport timu yenu, kuna habari njema ambayo uongozi wa Young Africans umeniambia nije niwatangazie. Tunacheza michuano ya kimataifa na nyinyi wote ni mashuhuda. Klabu ya Young Africans tulizindua jezi rasmi za kimataifa, jezi ambazo zina mdhamini wetu haya hapa mbele. Hizi jezi zilikuwa zinauzwa shilingi 50,000. Awamu ya kwanza mashabiki wa Young Africans kwa mapenzi makubwa ya klabu yao wakazinunua kwa wingi. Lakini niwaambie mashabiki wa Young Africans, mzigo ule bado upo. Jezi size zote za kimataifa bado zipo. Size zote. Ukitaka small, nataka nitaje majina, sema naogopa sasa hapa. Ukitaka small, medium, large zipo. XL, 2XL, 4XL zote zipo. Lakini safari hii uongozi wa Young Africans umeshusha bei kwa sababu kubwa mbili. Kwanza ni kutoa zawadi ya sikukuu ya Eid, kwa sababu mchezo wetu huu utakuwa unachezwa kwenye siku ya sikukuu za Eid pale. Kwani Eid pili au Eid tatu pale tutakuwa unapigwa pale. Kwa hiyo kunatoa hiyo zawadi ya wanachama wetu siku ya mchezo wetu kule Nigeria, huku Tanzania kwenye mitandao nataka tuone wanachama wote wametinga jezi za haya, kwamba tunakwenda kwenye kilele chetu cha mchezo wa kimataifa. Lakini la pili, tunataka uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe 30 inshallah, baada ya mchezo wa kwanza, uwanja wa Benjamin Mkapa, kila atakayekuja pale awe amepiga uzi wake wa kimataifa. Amepiga uzi wake wa kimataifa, anakwenda kumalizana na Rivers United. Kwa sababu hizo kubwa mbili, jezi ya kimataifa ya Young Africans imeshuka bei sasa kutoka shilingi 50,000 mpaka shilingi 40,000. Tumepunguza shilingi 10,000 kwa sababu kubwa mbili ambazo nimezieleza. Kwa naamini sasa mashabiki wa Young Africans mnaweza kuja hapa makao makuu ya club Jangwani jijini Dar es Salaam haraka iwezekanavyo. Kama uko mbali, agiza mtu aje kama mlivyofanya mara ya kwanza. Changamoto hii ya kuuza jezi bwana, tumezipokea wanachama wetu ambao mko mbali, tumezipokea changamoto ambazo mmezieleza na kama club tunazifanyia kazi. Lakini kwenye hii ofa ambayo imekuja hii, kama uko mbali unaweza kumwagiza ndugu yako, kumwagiza rafiki yako, bwana pitia pale makao makuu ya klabu ya Yanga kanichukulie uzi wangu pale wa kimataifa tarehe 30 nitasafiri kutoka huku Mwanza, nitasafiri kutoka Mtwara, nitaenda pale Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuisupport timu yangu. Kwa hiyo mashabiki wa Young Africans, mzigo upo makao makuu ya club na ni shilingi 40,000. Kwa hiyo tena isije tena watu wakaja hapa ukakosa wa kumlaumu. Lakini hii inakwenda sambamba na lile gulio ambalo tulilitangaza.
Ndugu zangu, ni jezi za nyumbani bado zipo. Tumeshusha bei kabisa, ni shilingi 15,000 zipo. Mabegi yale ya kusafiria hapa yapo. Nini zile chupa za maji zipo. Tracksuit za Yanga, ile gulio tuliyotangaza, vitu vyote vipo makao makuu ya club. Ndala zile, sijui vibukta vile, vyote vipo makao makuu ya club. Kwa ni kuombe mwanachama na mshabiki wa Young Africans, fika leo, kesho na kesho kutwa inshallah, uje upate bidhaa yako original kwa ajili ya kuisupport club yako. Acha kuwa mtu wa kununua nunua jezi nje ya uwanja wa Taifa hapa. Acha hiyo tabia. Acha kabisa hiyo tabia. Haikufanyi kuwa shabiki wa kisasa. Inakuweka nyuma, wewe unakuwa shabiki wa nyuma kabisa. Shabiki wa kisasa ni yule ambaye yuko proud na mafanikio ya timu yake ambayo yeye pia anayachangia. Huyo ndo shabiki wa kisasa. Kwanza kuna heshima kubwa unapokuja makao makuu ya club au kwenye maduka rasmi ya Young Africans ambayo yametangazwa, unaenda kununua jezi. Kuna heshima kubwa kweli. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Young Africans na wanachama, twende katika maeneo ambayo tumeyatangaza vinauzwa vitu original vya club. Na tunaposema club tunamaanisha duka la Young Africans. Usije hapa makao makuu hapa wakutana na mtu nje hapo kashika jezi ukajua umefika Yanga. Tunaposema vitu vinauzwa Yanga makao makuu ya club Jangwani, tunamaanisha kwenye duka la Young Africans. Kama hujaingia dukani, wewe hujanunua jezi Yanga. Fika dukani Young Africans.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.